Nifanye nini? Nifanye nini ili ujue na kupenda?
Nifanye nini? Nifanye nini hata uelewe kwako nateseka? Nifanye nini? Nifanye nini hata uelewe kwako nateseka?
Karibu kusikiliza simulizi hii inayowahusu wapenzi vipofu waliofunga pingu za maisha.
Jirani unung'unika, kuwa sikuoni nashughulika.
Imezoeleka kusema mapenzi ni upofu jamani, eh? Lakini inakuwaje pale ambapo walemavu wa macho wanapopendana? Najua hapa utashangaa sana. Ila mapenzi yanastaajabisha kweli kweli. Mapenzi, mapenzi, mapenzi. Kuna namna ya kipekee sana ya mapenzi ambayo mtu anaweza kupata. Mapenzi ambayo hayahusishi uzuri wa muonekano wa mtu. Mapenzi yaliyozidi muonekano, alisema mpiga picha mahiri nchini India ndugu Niraj Gera. Katika mfululizo wa picha alizopiga hivi karibuni, alizoziita mapenzi yaliyounganishwa na Mungu, alieleza simulizi ya wapenzi wawili ambao ni walemavu wa macho kwa kutumia picha 13. Nilikuwa nafanya manunuzi katika maduka makubwa mjini Delhi siku ya mwisho wa mwezi wa Julai, wakati nilipowaona wapenzi waliokuwa wanapendeza sana kuwa pamoja. Walikuwa wanatembea huku wameshikana mikono. Wapenzi hawa walikuwa wanasaidiwa na mwanaume mmoja ambaye alikuwa anawaongoza. Bwana Gera alisema kuwa alivutiwa sana kuwaona. Ilikuwa ni mara yake ya kwanza kuona wapenzi ambao ni walemavu wa macho wote wawili. Akawasogelea pale na kuomba kuwaongoza. Alipokuwa njiani alianza kuongea nao na kuwauliza kama wao ni wapenzi na kusema kuwa ndiyo, sisi ni wapenzi na tunapendana kweli kweli. Na pia aliwauliza kama watapenda kusimulia stori yao ya mapenzi. Wakasema ndiyo. Stori ya mapenzi yaliyounganishwa na Mungu ya Deepak Yadav na Arti Chaurasia, ambao wote wana miaka 21, walikutana kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook. Deepak alisema kuwa wote wawili wana simu aina ya smartphone ambazo zina programu kwa watu ambao hawawezi kuona. Siku moja mwezi Juni mwaka 2018, Deepak alisema kuwa jina la Arti lilikuja katika mapendekezo la marafiki. Nilidhani kuwa tuna mambo mengi sana ambayo yanafanana, hivyo nikamwomba urafiki, aliambia BBC. Arti alitumia wiki mbili kumjibu. Akasema, nilikuwa simjui kabisa mimi. Nilikuwa bado nashangaa huyu ni nani? Lakini baadaye akamkubali urafiki na kuanza kutumiana ujumbe mfupi. Wakaanza kubadilishana stori za kila mmoja na mwishoni wakabadilishana namba za simu. Tulizungumza kwenye simu Julai 31, alisema Deepak. Tuliongea kwa muda wa dakika 90 hivi, aliongeza Arti. Walianza kuongea tena kila mara. Na siku moja Arti alimuuliza kama anaweza kuwa mpenzi wake. Alisema hapana, halafu akacheka. Lakini haikumchukua muda mpaka kukiri mapenzi yake kwake. Walianza kuwa wapenzi Agasti 10. Tuliongea jana kwenye simu. Nilikuwa nimekaa karibu na rafiki yangu na alithubutu kuniambia kuwa Ananipenda sana na mimi pia nikamwambia kuwa ninampenda pia, alisema Arti. Deepak alisema kuwa alibaki kuwa kimya kwa dakika moja hivi. Nilidhani hii ilikuwa ni upande wangu. Amewezaje kusema hayo sasa? Nilikuwa kimya kwa muda mdogo na kumwambia pia ninampenda. I love you. I love you too. Miezi miwili baadaye Deepak alienda kwa bweni na wapenzi hao wawili walikutana kwa mara ya kwanza. Tangu wakati huo Deepak na Arti wamekuwa wakikutana mara kwa mara na mahusiano yao yalizidi kukua. Deepak alisema kuwa waliweza kuweka uhusiano wao wa mapenzi kuwa siri kubwa sana kwa familia yao kwa sababu walikuwa ni watu wagumu sana kuelewa. Baba yangu aliniambia niepukane kabisa na mapenzi kwa sasa. Kuna muda mwingi hapo baadaye. Sasa hivi napaswa kuzingatia kwenye masomo yangu na kutengeneza maisha yangu ya baadaye, alisema Arti, na kuwa ndugu zake wengi wanafahamu kuhusu mahusiano yake na Deepak, ingawa baba yake hajaridhia yeye kuwa katika mahusiano. Lakini pia waliulizwa kama ripoti ikitoka BBC na wazazi wao wakabaini mahusiano yao, nini kinaweza kutokea? Wakajibu, tunatamani sana waseme kuwa wanakubali mahusiano yetu, na kama wakisifia mahusiano yetu, nadhani wataridhia mapenzi yetu pia. Wapenzi hao walikuwa wakitafuta ajira kwa ajili ya kujikimu katika maisha yao ya baadaye pamoja. Arti alisema, nitamchumbia tu punde baada ya kupata ajira. Lakini mara nyingine tuna hofu kubwa kama tukipata kazi wakati miaka imeenda, itakuwa ni ngumu sana kwao kuishi vizuri katika ndoa yao. Mapenzi jamani, upendo hauna macho, ni hisia tu. Sasa nifanye nini? Makala hii imeandaliwa na BBC na msimulizi ni Volda bin Baijuka.